Tangu siku alipowekwa duniani, binadamu amethibitisha kuwa ni kiumbe mwenye uwezo mkubwa sana wa kufanya vitu vya kushangaza kuliko kiumbe yoyote aliyeko chini ya jua. Mfano mdogo unaweza kuchukuliwa katika sekta ya ujenzi wa dunia. Suala hili halijaanza juzi wala jana. Tunaweza rudi nyuma tangu wakati wa majaribio ya mnara wa Babeli, ambapo binadamu walitaka kumshangaza Mungu. Hatukuishia hapo. Vizazi hata vizazi vinaendelea kushangazwa na matokeo mbalimbali ya ujenzi yaliyofanywa na binadamu wa kale, kuanzia miji mbalimbali iliyoacha alama duniani mpaka mapiramidi yaliyoko Misri ambayo yalijengwa kwa teknolojia ya hali ya juu sana. Inawezekana unadhani maajabu haya yamekwisha. Hapana, mpaka hii leo binadamu bado anaendelea kuonyesha ujuzi wake katika kuijenga dunia. Na jaribio hili nililokuandalia leo ni moja kati ya ujenzi hatari ambao binadamu amewahi kufanya. Mtazamaji wangu, niruhusu nikuletee mezani kila unalopaswa kujua kuhusu mji wa kifahari uliotakiwa kujengwa juu ya visiwa vilivyotengenezwa na binadamu ndani ya bahari. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Namba 1. Hivi ilikuwaje? Mwaka 2003, Dubai waliishtua dunia kwa kutangaza mradi ambao utagharimu matrilioni ya pesa kwa kutengeneza visiwa ambavyo vitakuwa na umbo kama la dunia, na juu yake kulitakiwa kujengwa makazi ya kifahari, hoteli za nyota 7, bila kusahau macasino na kumbi za starehe ambazo zingekuwa zikiwahudumia watu maarufu kutoka kote duniani. Visiwa hivi vilitakiwa kujengwa maili 2 kutoka nchi kavu na vingefikika kwa boti kutoka Dubai. Kutokana na kuwa na umbo kama la dunia, mradi huu uliitwa The World. Ulikuwa ni mradi mkubwa sana, lakini si wa kwanza na wa pekee, kwani tayari Dubai walikuwa washaanza kufanya miradi mingine, kwani kampuni ya ujenzi ya NAKHEEL ambayo inamilikiwa na serikali ilishaona fursa katika biashara ya majengo, hivyo wakaamua wabuni miradi ambayo ingejengwa baharini na kuvutia utalii zaidi. Baada ya kupitisha miradi hiyo, kazi ilianza na mapema kampuni hiyo ilikuwa imekamilisha mradi wa Palm Jumeirah ambao ulikuwa ni mji uliojengwa majini ukiwa na umbo la mnazi. Lakini wakati huo huo kulikuwa na miradi mingine iliyokuwepo kwenye foreni kama vile Palm Jebel Ali na Palm Deira. Sasa turudi kwenye mradi wa The World. Mradi huu ulitangazwa sana na ilitakiwa kuwa kivutio kikubwa sana cha utalii, huku watu maarufu wakikaribishwa kumiliki visiwa hivyo. Lakini katika hali ya kusikitisha, mpaka hii leo si chini ya asilimia 95 ya visiwa hivi viko wazi na hakuna kinachoendelea licha ya zaidi ya miaka 10 kupita. Namba 2. Kwani shilingi ngapi? Kwa mtazamo wa kawaida tu, hata kama una idea na mambo ya ujenzi, lazima utahisi tu kuwa mradi huu haukuwa wa bei ndogo. Tukianza katika kutengeneza visiwa tu, achana na majengo ambayo yangekuja baadaye. Katika ujenzi huu wa visiwa, mamilioni ya tani ya mchanga yalitakiwa kumwagwa baharini ili kuhakikisha nchi kavu inaibuka katikati ya bahari. Ili uelewe ni mchanga kiasi gani ulitumika, hebu fikiria uwanja wa Taifa uliopo Tanzania. Sasa piga picha uwanja huo ujae mchanga, kisha fanya mara 150 hivi. Ndio kiasi cha mchanga kilichotakiwa. Lakini si mchanga tu, ilitakiwa mawe mazito tani bilioni 34 ili kutengeneza ardhi ya hapo kuwa imara. Na zoezi la kuweka mchanga na mawe pekee lilitumia si chini ya miaka 3. Mradi huu ulikuwa unakunywa pesa, lakini kama mahesabu yangekwenda vizuri, pesa hizo zingerudi, kwani havikutengenezwa kwa ajili ya watalii wa kawaida tu. Ilikuwa ni kwa ajili ya watu maarufu, wafanyabiashara wakubwa, bila kusahau watu kutoka familia za kifalme. Na visiwa hivi vingeuzwa kwa gharama kubwa sana, kuanzia shilingi bilioni 34 mpaka bilioni 46 kwa visiwa vikubwa. Na kulikuwa na fununu kuwa mwigizaji Angelina Jolie na mumewe walinunua kisiwa kimoja. Thamani halisi ya mradi huo ilikuwa ni dola za Kimarekani bilioni 14, sawa na trilioni 32.4 kwa shilingi za Kitanzania. Hizi ni pesa nyingi sana kuwahi kuwekwa kwenye mradi kama huo. Inaaminika kuwa endapo Dubai wangeelekeza pesa hizo katika ujenzi mwingine, basi walikuwa na uwezo wa kujenga majengo mengine 9 kama lile la Burj Khalifa ambalo ni jengo refu zaidi duniani, au wangeweza jenga Dubai Frame zingine 225.
Au wangeweza tengeneza majengo 13 kama lile la Burj Al Arab, lakini hayo yote hayakufanyika kwani pesa hizo zililowekwa kwenye bahari. Namba 3. Chanzo cha kifo. Kwa mradi unaotumia pesa nyingi kama huu, kufeli ni jambo ambalo litafanya kila anayefahamu kujiuliza, nini kilitokea? Nini chanzo cha visiwa hivyo kutelekezwa? Na hilo ndilo lililotukutanisha hapa. Sababu ya kwanza kabisa ni mporomoko wa uchumi. Wakati Dubai wanatengeneza visiwa hivi, vingi vilikuwa vishaanza kununuliwa au kuwekewa oda na makampuni binafsi. Lakini kabla ya majengo hajaanza kuwekwa, kulitokea mporomoko wa uchumi uliofanya miradi mingi ya ujenzi kusimama. Hivyo taratibu maji ya bahari yakaanza kufanya kazi yake kwa kufanya mmomonyoko wa mchanga, na baada ya muda visiwa vikawa vimepoteza shepu yake viliotakiwa kuwa nayo hapo awali. Lakini hiyo haikuwa sababu pekee, kulikuwa na sababu nyingine lukuki, ikiwemo maoni ya wakazi wa Palm Jumeirah. Unakumbuka nimekueleza hapo awali kuwa mradi huu haukuwa mradi pekee wa kwenye maji uliokuwa ukiendelea Dubai, na nikakueleza kuwa kulikuwa na mradi mwingine uliokuwa ushakamilika ambao ni Palm Jumeirah. Na mradi huu uliofanana na mnazi ulikuwa na wakazi tayari, lakini walianza kutoa malalamiko wakidai kuwa maji yaliyozunguka makazi yao si fresh kama yale ya sehemu ambazo hazina makazi katika bahari hiyo. Hivyo hii ikawapa kigugumizi wawekezaji waliokuwa wakitaka kuwekeza katika mradi wa The World, ambao pia kutokana na ujenzi wake maji ya bahari yasingekuwa na mtembeo kama yalivyo maeneo mengine ya bahari, hivyo watu wasingefurahia. Lakini wakati huo huo watu wa mazingira kutoka sehemu mbalimbali duniani waliukalia kooni mradi huo kwa kudai kuwa kitendo cha kujaza mawe na mchanga baharini kilikuwa kikiharibu maisha ya viumbe walio kwenye maji, hivyo mradi huo haukuwa rafiki kwa mazingira. Na la mwisho zaidi, mazingira magumu ya wafanyakazi katika maeneo ya ujenzi. Kama unavyojua, Dubai ni sehemu ya kutumia pesa na maisha yake si ya bei rahisi kwa watu wa kawaida. Hivyo wafanyakazi wengi kwenye maeneo ya ujenzi walikuwa wakikutana na ugumu mkubwa katika kuishi eneo hilo, hasa baada ya mporomoko wa uchumi. Haya yote yakafanya mradi kusimama. Namba 4. Nini kinaendelea? Dubai walijua kuwa mradi huu umeonyesha kila ishara ya kufeli, hivyo wakaamua kuhamasisha watu kuwa mradi huo bado unawezekana. Na kwa kuonyesha mfano, mwaka 2012 waliamua kujenga klabu katika kisiwa kilichopewa jina la Lebanon. Klabu hiyo ilifahamika kwa jina la Royal Island Beach Club na inapokea watu wakati wa mchana tu. Na baada ya hilo, mwaka 2014 kuna mwekezaji alijitokeza na kuamua kuwekeza katika visiwa vilivyopewa jina la European Islands, yaani visiwa vya Ulaya. Na mradi huo uliitwa The Heart of Europe, kwa Kiswahili moyo wa Ulaya, na ulilenga kujenga majengo kama yale yaliyopo kwenye miji mikubwa barani Ulaya, na majengo haya ni hoteli na sehemu za starehe. Mradi huu umeshaanza kujengwa, hivyo wacha tusubiri nini kitatokea. Mimi naitwa Justin Shedi, nikushukuru kwa kutazama video hii, na kama bado hujasubscribe, basi huu ni wakati wako kusubscribe kisha kubonyeza alama ya kengele. Pia usisahau kuacha komenti yako na kutakia siku njema. Tukutane tena kwenye video nyingine.